Anafikiria anafaa kuitumia na huwezi mzuia. Sio kama vile serikali ilikuwa inasema ati waache kuandamana, because hiyo ni constitutional right. Hiyo haifai kuchukuliwa kutoka kwa mtu yeyote. Hata ikifikia pale kwa chief amekuwa amewakosea, mnaweza andamana kumkataza yale mambo. So inafaa kwenda to the grassroots because it's enshrined in the constitution, because it's a way of activism. Sasa wanasiasa kwa pande mwingine, hapo ndio kunakuwa na shida. Wanaweza kutumia ile constitutional right ya kudemonstrate ili kuweza kufanya kuportray their political interests ambazo kidogo wakileta wale watu katika, unajua ukikuwa umeita mkutano wa maandamano unafaa kuwa in control, unafaa kuwa umeambia waandamanaji wako tutatoka hapa tuende pale, na hakuna kubeba mawe, hakuna kuharibu vitu ya mtu. So hapo ndio the failure inatokea. I think hapo ndio nakubaliana na yeye kwamba hiyo ndio the biggest downfall kwa hizi demonstrations, kwa sababu you find that this
Ule mwenye ameitisha maandamano atakuwa na control, unaona. Lakini ukiangalia ile maandamano tulikuwa naye, unakuta Azimio waliandika barua kwa mkuu wa polisi, Inspector General, na hiyo si sheria, hiyo si kazi ya Inspector General.